Okay, I think tunakumbuka siku kadhaa zilizopita, wiki I think ni wiki kadhaa hivi, mwanadada Nandy pamoja na mumewe Billnass walionekana wakiwa kwenye sintofahamu, na maanisha walikuwa na tofauti fulani. Hii ilitokea baada ya official Nandy kufuta picha zote za Billnass na Naya kumunfollow baba yake. Tunafahamu akaunti ya Naya itakuwa ipo mikono kwa mama yake, si ndio? So Naya alimunfollow baba yake, lakini pia Nandy alifuta picha zote za mumewe kwenye peji yake, the same kwa akaunti ya Naya. So maneno yalikuwa ni mengi sana na watu hawa walionekana wakiwa katika sintofahamu tofauti tofauti, hata kwenye baadhi ya matukio walikuwa is like hawana maelewano mazuri. So watu wakawa wana guess, peji za umbea zikawa zinasema kwamba huenda ni kwa sababu ya wanawake, ndo maana Nandy kakasirika kwamba Billnass huenda akawa na mwanamke mwingine, that's why mwanadada Nandy akawa amekasirika. So leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Snapchat amefunguka juu ya madai ya ugomvi wake pamoja na mume wake ambaye ni Billnass, na kusema kwamba hey, na appreciate wote mlionipa ushauri kwa hapa na pale, but let me make it clear, mume wangu hata tugombane vipi, ugomvi wetu hauwi wa swala la wanawake. Hana wanawake na sijawahi muona na wanawake. Kupishana kupo na kwa vitu vingi, ila sio kila kesi ni wanawake. No guys, hatujafika huko kwenye hii ndoa. Thank you. So nawapenda. Thank you so nawapenda. So haya ni maneno kwa nani? Kwa mashabiki zake. Ameamua kumkingia kifua kidogo mwanaume wake katika masuala mazima ya wanawake na kudai mumewe yeye hajawahi kuwa na wanawake wengine na bado hawajafikia huko katika ndoa yao. Ina maana ndoa yao bado ni teke teke, naweza nikasema hivyo. By the way, hii ni Galaxi Media, mimi hapa naitwa Jojo TZ. Hakikisha unatufuatilia, una like, una follow, una comment, una subscribe pale YouTube uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tukutane baadaye.